Zimezalishwa kwenye kipindi cha miaka mitatu mkoani Geita. Habari ya kutwa mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, bila shaka buheri wa afya, karibu sana. Jina langu ni Adam Mohamed. Mtazamaji, nikukumbushe tu ya kuwa taarifa hizi za hapa na pale zinapatikana pia wakati huu mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Kijana Athumani Ramadhani Masimba, mkazi wa mkoa wa Geita, amekuwa gumzo na kivutio kwa mamia ya wakazi wa mkoa wa Geita kwa kupita mtaa kwa mtaa akikusanya nyuki katika nyumba za watu na miti mikubwa bila kuvaa vifaa vya kujikinga na nyuki hao, hali iliyowashangaza wengi, huku mwenyewe akisema kuwa ameamua kujiajiri ili kujikwamua na umasikini kupitia kazi hiyo.
Kwamba nitoe msisitizo, nyuki ni hazina, tumerisishwa tuwarisishe. Mtu unapoona kwamba nyumbani kwako kuna nyuki, inawezekana ni baraka au ni baraka. Niling'atwa wakati najifunza, lakini hata hapa kwa hapa haiwezi kuning'ata, lakini ukienda kwenye mzinga labda unavuna, kung'atwa ni kitu cha kawaida. Ni sawasawa na fundi akiwa anagonga msumari kwenye kazi yake. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Huyu mdudu ni rafiki, lakini pia ni adui. Endapo ukimchokoza, hata hapa nikimchokoza, nikiwaminya, ina maana mimi nishaonesha uadui kwao kwamba nahitaji kuwaathiri. Kwa hiyo lazima na wao wakisikia harufu ya mwenzao, ina maana wataanza kureact, wataanza kufocus ni kitu gani ambacho kimefanyaje, kimetokea. Mimi hapa nimewaokoa, lakini pia mwanadamu kama mwanadamu, lakini ana ile sense ya hofu. Sasa na wao pia wanaangalia, ukitoa ile sense ya hofu, basi wanashambulia.
Swala la kushangazwa ni la kawaida kwa sababu kila mtu anaifahamu nyuki ilivyo. Nyuki ni kamdudu fulani ambako kakikuuma mara moja tu lazima ukasimulie. Sasa kama mtu ameshika karibu nyuki sijui wako wangapi, nyuki wengi, lundo la nyuki, kwa hiyo amelishika mtu ameliweka mkononi na amepanda nalo pikipiki. Kwa hiyo unabaki unashangaa kwamba hivi huyu mtu anatumia nini?
Moja ya ubunifu alioufanya ni kujiajiri kwanza. Amejiajiri kwa namna ya kipekee ambayo ni inamuingizia fedha, kwa sababu kila anapoenda kutoa nyuki analipwa fedha.
Zaidi ya tani 63 za madini ya dhahabu zimezalishwa mkoani Geita kwa kipindi cha miaka mitatu, hali iliyosababishia wauzaji wa madini ya dhahabu, wadau wa madini pamoja na wachimbaji wa madini kuiomba serikali kuanzisha utaratibu mkoani humo wa kurahisisha uhifadhi wa dhahabu na huduma za mabilioni ya fedha.
Tunahitaji kuwa na branch ya BOT hapa, kwa sababu hawa wote wanategemea Mwanza. Yaani huwezi ukaweka branch ya BOT Shinyanga afu ukaacha Geita inayotoa tani alizozisema mkuu wa mkoa za malori mawili yamejaa dhahabu, alafu tunaliza ambulance kila siku kufata hela Mwanza. Ni vizuri mkaenda na hiyo challenge. Tunahitaji sasa, muda umefika kutupatia branch ya BOT hapa.
Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kichukua Buckreef, kichukua Geita Gold Mine, tumeweza kuzalisha kilo 53,000. Kwa hiyo ukikombaini Geita Gold Mine, Buckreef, ukachukua na wachimbaji wadogo, maana yake wanakupa ya figa ya tani 63.
Tumekuwa kwenye sectors nyingi. Ukiangalia kwa mfano tu miradi ya TANROADS tumewekeza karibu bilioni 400 katika kusupport contractors wanaojenga mabarabara yetu. Tumekuwepo miradi ya REA umeme vijijini.
Jeshi la polisi mkoani Geita limepiga marufuku kampuni za ulinzi kuajiri raia wasiokuwa na mafunzo ya kijeshi kufanya kazi za ulinzi, huku likiwataka watendaji wa vijiji na kata kuanzisha madaftari ya wageni pamoja na wakazi ili kuhakikisha kila mgeni anayeingia mkoani humo anafahamika ili kudhibiti wimbi la uhalifu, kwa kuwa mkoa huo una mwingiliano mkubwa wa raia kufuatia kuwepo kwake mpakani mwa nchi.
Ya kuanzishwa na kuhuishwa kwa madaftari ya wakazi na madaftari ya wageni. Geita ni moja ya mkoa ambao una changamoto kubwa ya mwingiliano mkubwa ya watu kutoka ndani na nje ya nchi, na hiyo inachangia na inachajiisha uhalifu kuongezeka siku hadi siku na mapambano yanakuwa makubwa sana. Lakini tukiwa na daftari la wakazi ambalo linajua nani yuko wapi na amepokea mgeni gani na huyo mgeni atakaa siku ngapi, nadhani tutaiondoa Geita kwenye ile ramani ya kuonekana.
Kwamba Geita ni eneo ambalo uhalifu ni mkubwa.
Wachimbaji wa madini wanawake mkoani Geita wameiomba serikali kuwapatia leseni ya uchimbaji wa madini ili kuweza kuchimba wenyewe badala ya kuchimba madini kwenye leseni zinazomilikiwa na wanaume ambao wamekuwa wakiwanyanyapaa kwa kuwa hawana ujuzi na hawawezi kufanya kazi ngumu.
Ningeiomba serikali wasimamie wachimbaji hawa waweze kupata leseni zao binafsi na kutokufanya kazi kwenye migodi ya watu ambapo wanafanya kazi ngumu sana wanawake ya kubonda mawe, wanaacha familia, ndoa zinavunjika, watoto wanatelekezwa, wanabaki bila walezi wakati wazazi wameenda kutafuta. Lakini wakiwa na leseni zao watafanya kazi kwa utulivu.
Hili wazo ni zuri sana la wao kutuwekea, wakishirikiana na STAMICO, watuwekee kila mgodi, kila leseni, wanajua hii ni leseni, wawavutie umeme, lakini kwa gharama nafuu, wawezeshe kuweka vipande kazi ili waweze kulipa nini ile bili ambayo wameitumia kwa wakati huo.
Tumeona lengo la mradi kwamba tuongeze tija katika uzalishaji. Kwa hiyo tukiongeza tija kwa uzalishaji tutamnufaisha mzalishaji, lakini serikali itanufaika kwa kukusanya kodi.
Umuhimu wa traceability kwa wachimbaji wadogo kwenye masoko ya nje ni muhimu sana, kwa sababu masoko ya nje yanachotaka ni yaone kwamba dhahabu imezalishwa kwenye mazingira yapi na imetoka wapi, ili kwamba kuepuka riski ambazo zinahusiana na uchimbaji haramu.
Mkuu wa mkoa wa Geita Bwana Martin Shigela amemwagiza meneja wa TARURA mkoani humo kuwasimamia wakandarasi wanaorejesha mawasiliano ya barabara na madaraja yaliyosombwa na maji kipindi cha mvua za El Nino kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha zoezi hilo kwa wakati.
Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu wakandarasi, tukazingatie mikataba yetu, tukazingatie umalizaji kwa wakati, na ikiwezekana hata kabla ya wakati, kwa sababu hakuna mtu anayekuuliza kwa nini umemaliza kabla ya wakati. Madam standard na quality umemeet, na wataalamu wetu mainjinia wamekuja wamesatisfy kwamba unameet standard. Kwa hiyo hakuna atakayekuhoji kwa nini umemaliza ndani ya miezi 4 badala ya miezi 6. Kwa hiyo la kwanza tuombe sana tumalize kwa wakati.
TARURA Geita tumeidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 20.3. Fedha hizi ni kwa ajili ya ukarabati, ujenzi pamoja na matengenezo ya barabara. Na fedha hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zinatoka kwenye vyanzo mbalimbali. Tuna chanzo kikubwa kabisa cha mfuko wa barabara, lakini pia tuna chanzo kingine cha mfuko wa tozo za mafuta.
Sisi kama wakandarasi na kwa niaba ya wenzangu tunakuahidi mkuu wa mkoa, tutafanya kazi hii kadiri mikataba yetu inavyosema kwa kushirikiana na mwajiri wetu ambaye ni meneja wa TARURA mkoa wa Geita.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita limekataza wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu kuchimba wakati wa usiku wa manane kwa kuwa migodi hiyo midogo haina miundombinu ya kufanya kazi wakati wa usiku na ni hatari kwa maisha yao kutokana na wachimbaji wengi kufariki dunia na kufukiwa na vifusi. Badala yake wafanye kazi wakati wa mchana ili kujilinda maisha yao.
Tuwe na daftari la mahudhurio, wale watu wanaokwenda aidha ni mafundi au ni wachimbaji wajiorozeshe kwenye daftari, na wanapotoka basi yule mkaguzi au msimamizi wa shimo aweze kujihakikishia kwamba watu wote waliokuwa katika duarani wametoka. Lakini migodi yetu midogo tunasisitiza sana, inapofika kipindi cha jioni ama usiku tusifanye shughuli zozote, kwani zana zetu ni duni, kwa hatuwezi kufanya shughuli usiku, tutakuwa tunahatarisha maisha.
Bi Monica Joseph Nanyungu, mkazi wa Kibaha Miembe Saba, anaomba msaada wa fedha kiasi cha shilingi milioni 1 ili kuwezesha kutoa vyuma katika mguu wake wa kulia vilivyokuwa vimewekwa kama matibabu kutokana na ajali aliyopata mnamo mwaka 2022.
Msaada, nilipata ajali niligongwa na bodaboda kanipelekea nimevunjika mguu. Nilikuwa nahitaji, naomba msaada wenu mnisaidie wa kifedha, maana kifedha uwezo wangu siwezi kujijukumu mwenyewe, kwa nahitaji mnisaidie kama milioni 1 tu mnisaidie ili niende kutolewa chuma mguuni.
Na mtazamaji, ili kumsaidia kutolewa vyuma hivyo, wasiliana naye kupitia nambari ya simu 0775 33 85 91. Mtazamaji, tunakaribisha maoni yenu kuhusu taarifa hizi za hapa na pale kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni pamoja na x.com kwa anwani ya ITVTZ, Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania, YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania, Thread kwa anwani ya ITVTZ pamoja na mtandao wetu wa kijamii wa Instagram kwa anwani ya ITVTZ. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa hizi za hapa na pale kutoka mkoani Geita kwa jioni leo. Tafadhali usikose kujiunga nasi tena ifikapo saa 2 kamili usiku kwa habari za kina zaidi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwenye taarifa yetu kamili ya habari. Kifuatacho ITV ni kipindi cha Yuwapi.